Wagwan, watu wa Kitale, mko fiti? Na cheki gavana wenu mazee George Natembeya leo amekuwa pande za Kanairo, lakini vile tunabonga saizi ameshaachiliwa. Alikuwa milimani. Wakati yenye alikuwa milimani aliambiwa ndiye aachiliwe inafaa alipe 1 million bond ama 500K ikiwa ni cash bail. Sasa surely tuseme tu ukweli, mtu mwenye anaambiwa ameingia ingia na 1.4 billion za county, either ni ukweli ama si ukweli, 1 million bond ama 500K sio ni pesa ya cabbage? Of course George akalipa hii maganji, akaambiwa ni aje unaweza ingia ingia maeria, lakini sasa as unaenda nyumbani fanya aje, usijaribu kuenda county offices. Hiyo ni kitu ya kwanza aliambiwa. Kitu ya pili ni usijaribu kuondoka Kenya kama haujaambia ma authorities. Sasa unajua unaweza kaa hivi jiulize, Natembeya ako na kesi gani? Huyu Bazenga mazee, usikii jana watu wa EACC waliamka na yeye, yaani jana ni Monday, hawa makara wa EACC niko sure hata walipanga weekend, ikifika Monday at the crack of dawn, Monday hata before Natembeya aingie kwa the Frogs Kingdom, ama mlikuwa mnaandikanga aje kwa composition? Okay, achana kwa kapatu. Wewe jua tu that ni Monday mangware, ma EACC officers waliingia kwa Natembeya. Penye ngori na kujia mazee ni ati ma residents wa Kitale waliposikia that gavana wao mazee kidogo kuna vile EACC officers wameingia kwake kumpekua pekua mazee, kujaribu kuangalia wanaweza pata evidence gani. Usikii saa mazee waliingia wakapata hakuna evidence, lakini saa penye ngori kubwa kabisa inakujia ni ati wale residents walikuja, usikii saa walidestroy gari ya ma DCI, gari tano zilikuwa deflated, gari ingine moja na cheki like iliharibiwa kabisa mpaka mwenye hiyo gari haizi jua kama ni gari yake. Saizi vile tunabonga mazee, makarao pande ya Kitale wakomboka, wanajaribu kuinvestigate, wanajaribu kuconnect the dots, wajue ni nani ndio mwenye alianza kuvandalize ile gari ndio achukuliwe hatua. Lakini saa mazee, mahali swali bigi na kujia ni Natembeya anapigwa politics wise ama ni ukweli aliingia ingia na maganji ya se? Na unajua hii ndio kitu mbaya kabisa, na kitu mbaya kabisa ni ati watu kama EACC hawa ni watu wenye tunafaa kukua watu tunajua wanafanya kazi na si ati wanatumika kucheza politics. Hizo siku za kitambo tumeonanga wakitumika kucheza politics, yani te mwenye mtu anakonde mgava ndio anamwendea anakula maganji. For now ukiniuliza, if EACC wangekuwa true on whatever wanafanya, basi wangeendea governors wote. Juzi EACC waliendeanga Hillary Barchok, huyo ni gavana wa pande ya Bomet, si ndio? Alafu akakuja akaachiliwa. So inamaanisha zile cases alikuwa nazo za corruption like alimaliza. Kama saizi Natembeya, tuseme tu hata ni ukweli, Natembeya ameingia ingia na pesa ya county 1.4 billion. Mtu akiingia na 1.4 billion mumuitishe 1 million bond, like ina make sense ama ni aje? Ama basi sisi Wakenya wote basi tuanze kukua wakora. Kama unaweza iba 100 million alafu unaitishwa cash bail ya 500K, ama hiyo si business legit? Hiyo ni business legit. Yo, watu wa Trans Nzoia bana, mna feel aje uko hivyo kwenu? Mna feel kuna resources Natembeya ameingia ingia nazo ama ni kupigwa tu anapigwa politics wise?